Hapa. Nani kuna video yake fulani
Nani Dori?
Dori na mwenzie Dori
hivi.
Dorist. Kuna Dori na kuna Diva.
Diva Eyes, you know.
Diva.
Eh.
Diva bwana. Diva vipi? Baada ya sasa ya talaka tatu ndio anapoza kidogo.
Diva ni msanii wangu mzuri sana.
Kwa sababu sema jamani, yani kama tukiongea nani alikuwa anaonekana hana raha, yuko vibaya, ana stress na vitu vingine kama hivyo na mambo mengine kama, hebu tuambie.
Sasa unajua kwenye kipindi cha mahusiano utakuwa unaongopa ongopa, unaonekana unajikaza vya uongo. Unaona, Dori ni mmoja wa msanii wangu na Diva ni msanii wangu kipenzi kabisa.
Kipenzi
Kile pale kwenye Diva pale una kakakopa fulani hivi afu msanii kipenzi.
Oh yeah, kama Zuchu na Diamond. Au kipenzia vipi?
Msanii wangu, msanii.
Okay.
Anasemaje meneja wangu? Msanii wangu mzuri sana.
Ah.
Msanii wangu.
Okay. Kwa hiyo zile skendo za mapenzi sijui za nini ambazo zilikuwa zinaendelea kuonekana kwenye gari pamoja video, watu mmejiachia.
Hapana. Meneja alivyo kama nitatoboa mimi hapa. Meneja, kama una chochote kitu cha kuongea hapo meneja, kama una chochote hapo.
Yule ni msanii wake, msanii wake kipenzi, msanii wake kipenzi kabisa.
Yaani kuna kipenzi kabisa.
Kuna
Yaani kipenzi na kipenzi kabisa.
Yaani ule popote nipo lazima msanii wangu atakuwepo.
lazima awepo kwa sababu wanasaidiana vitu vingi,
Yaani atakuwepo leo, hata hivyo alikuwa anaumwa.
Okay.
wanashauriana vitu vingi. Yaani mtu ambaye yupo karibu yake sana. Yaani kuna vitu mimi meneja naweza nikawa sivijui, msanii wake akajua.
Akavijua.
Msanii wake kipenzi.
Msanii kipenzi.
Haya meneja, asante mwasi.
Hiyo kwa watu wazima wanaelewa tu bwana, au vipi bwana? Ehe.
Basi sawa, sisi tuachie hapo kwenye kipenzi. Kwa hiyo Lukamba, kwa mfano la Alikiba ama Harmonize akatokea akisema anataka kufanya kazi na wewe production wise.
Yeah.
Ikoje hiyo?
Yeah, kwenye production. Tunafanya vizuri sana. Nafikiri msanii wa Alikiba ashakuja ofisini K2 pale.
Okay.
Akuja kufanya photoshoot pale. So unajua paka msanii akija pale it means kwamba Alikiba pale ame bless. Umeelewa kwamba bwana cool, wewe nenda tu msanii wangu ana noma, dogo anafanya kazi nzuri. So akaja pale kwa management ya K2 tulifanya nao kazi vizuri sana. Vizuri sana, tukampiga picha kijana wao pale vizuri, kaenda akapost nao aka appreciate picture by Lukawise pale. Yeah, so nafikiri ni kitu kizuri sana. Hata Harmonize pia tunafanya. Yeah.
Okay. So leo umekuja na ngoma. So vile ukatuambia inaendaje, lakini pia inapatikana vipi ili tukapata kuiona.
Bana, mimi ngoma yake mimi nimeipenda pia. Afu ipo kwenye trending YouTube, ni ngoma
Okay.
Inaitwa Nitazoea.
fulani na
Nyimbo inapatikana YouTube, ukienda pale ni Lukamba Official. Ukienda pale una Lukamba Official.
Kaandika nani? I mean, kuandika lyrics ameandika nani?
Ni Nitazoea. Uki search tu, mimi na jamaa mmoja anaitwa Crazy Vibe.
Mashairi. Crazy.
Kuna Crazy Vibe na dogo moja anaitwa Katana nafikiri kitu kama hicho.
Okay. Safi.
ndo waandishi wa hii kazi.
Oya.
Noma sana jamaa, wako poa sana.
Ana mambo mengi, ana mambo mengi.
Mambo ni mengi.
Sasa naomba nikwambie hivi kwamba Peseka bado ipo, eh?
Okay?
Peseka bado ipo. Nikimaliza mimi tunaenda kuitizama hii ngoma alafu mambo mengine yanaendelea. Nikwambie.